Siasa za kumrithi gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka zinazidi kushika kasi, wengi waniaji wakijitokeza. Miongoni mwa waniaji hao ni mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Wanyonyi ameonekana kuvutia mioyo na macho ya wengi wananchi wa Bungoma.
Nimechaguliwa mara tatu katika eneo hilo la Westlands Nairobi, na sasa nimekuja nyumbani. Nimekuja nyumbani, nataka kuwaomba watu wa Bungoma mnipe nafasi sasa niwafanyie kazi huko nyumbani.
Kanisa la Kianglikana jimbo la Bungoma chini ya Askofu George Wafula Mechumo limetoa msimamo wake wa kumuunga mkono Tim Wanyonyi kama chaguo bora kwenye kiti cha ugavana Bungoma mwaka wa 2027.
Na leo hii hasa tumeweza kuchunguza na kuweza kujadili swala la atakayechukua mamlaka baada ya gavana aliyoko sasa Mheshimiwa Ken Lusaka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Na sisi kama kanisa tunaungana na wananchi wa Bungoma ambao waliona ni vema sana wakaweza kuchunguza miongoni mwa wanasiasa na wakakuta kuwa ya kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ni mbunge wa Westlands kule Nairobi ndiye anayeweza kufaa sana kuchukua hatamu ya uongozi wa ofisi ya gavana hapa katika jimbo la Bungoma.
Katika hotuba kwa waandishi wa habari, kanisa hilo limesema kuwa kwa muda kaunti ya Bungoma imekuwa ikipoteza rasilimali nyingi kupitia kwa ufisadi na kuacha kaunti hiyo kusalia nyuma kimaendeleo, likisema kwa sasa huenda Tim Wanyonyi akalikomboa na kuleta mwangazo wa maendeleo katika kaunti hiyo.
Hasa tukikumbuka mnamo mwaka wa 2022 hadi mwaka wa 2023 namna tulikuwa karibu tuangamie wakati kulitokea virusi vya korona katika jimbo hili la Bungoma, wakati tulikosa uongozi na usimamizi ulio bora wa kifedha zilizohusiana sana na idara hii ya afya. Na kwa hivyo katika uchunguzi wetu na udadisi wetu tumeona kuwa mtu aliye na uwazi na anayeweza kuwajibika kwa wananchi vizuri ni huyu Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye sasa hivi atakuwa ndiye anapendekezwa kwa uchaguzi na wananchi wenyewe wa jimbo hili la Bungoma.
Wakati huo huo, kanisa hilo limetoa changamoto kwa serikali kuu kuharakisha juhudi zake za kuimarisha mfumo mpya wa matibabu wa SHA ili kuwapa fursa Wakenya wa tabaka la chini kupata matibabu ipasavyo.
Muzia jambo la afya na sana sana linatuelekeza katika huu mradi ulioanzishwa juzi na serikali wa SHA ambao unahakikisha kuwa ya kwamba wananchi wote wanapata matibabu mahali popote humu nchini bila kuwa na matatizo. Na tumekuwa na changamoto jinsi ilivyo kawaida ya kitu kilicho kigeni, lakini tunataka serikali iweze kuhakikisha kwamba yale vizuizi ama vizuizi vile vimeweza kuondolewa na wananchi wanapata matibabu kwa haraka na tena kwa njia ambayo inastahili.
Aidha, kanisa hilo limepongeza ushirikiano uliopo kwa sasa kati ya kinara wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto, likisema hali hiyo imetuliza joto la kisiasa nchini, huku likitoa changamoto kwa serikali kuwafidia waathiriwa wa maandamano.
Tena sisi kama waskofu tumejadili swala la serikali ya ubana na marefu hapa nchini, na zaidi sana tunampongeza kinara cha ODM ambaye ameweza kufanya kauli ya kuungana pamoja na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, na yeye akiwa ni mzee mkomavu sana katika masuala ya kisiasa humu nchini, ameweza kufanya uamuzi ambao ni bora mno unaohakikisha kuwa ya kwamba nchi hii inaendelea katika hali ya amani na utulivu, na zaidi sana kuweza kuzingatia haki ya wanadamu na usawa wa wanadamu wote katika nchi yetu ya Kenya. Pia kuweza kupongeza serikali hii ya ubana na marefu kuwa ya kwamba iliweza kutoa uamuzi ulio nzuri ya kuweza kuwakumbuka watoto wetu Walioweza kufa ama waliumizwa wakati wa maandamano mwaka uliopita. Na kwa hivyo tunataka sana kutoa wito kwa serikali hiyo iweze kuharakisha mpango huu ili kuhakikisha kwamba jamii na wale waliokuwa wameumizwa waweze kupata haki yao kwa haraka mno. Na jambo la mwisho.
Viongozi hawa wameamua kwa kauli moja wakisema kwamba wataweza kumuunga Tim Wanyonyi kama gavana wa jimbo hili baada ya hatamu ya gavana Kenneth Lusaka kutamatika, wakisema kwamba serikali ya kaunti hii inahitaji kiongozi atakayesimamia kaunti hii kwa uadilifu. Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Alex Wekesa.